Kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi kwa Ngulelo pale Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na ninao tayari viongozi hapa wa kwaya, yupo mwenyekiti lakini wako ambao wamepatana na mwenyekiti. Mwenyekiti, kwanza Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za Jumapili?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana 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 kwenye studio za Radio Moshi FM.
Tunashukuru sana.
Hebu malizia kusema kubwa lao.
Kubwa lao.
Kubwa lao. Karibu sana Ernest, habari za asubuhi? Sogea pale kwenye kipaza, kisogeze tu kipaza. Habari za asubuhi bwana.
Salama bwana mtangazaji.
Uko salama?
Niko salama, tunamshukuru Mungu.
Arusha wanasemaje?
Arusha ni salama sana.
Naisikia sauti yako hapa.
Ya, kumekucha vizuri na ile kiubaridi baridi kidogo leo kilikuwa hakuna. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Naona leo mmebadilisha mazingira. Unajua Arusha na Moshi kuna utofauti mkubwa wa hali ya hewa.
Yeah, of course, ni kweli kabisa. Huku kuna joto kidogo nini, lakini kule kiubaridi ya asubuhi kama kawaida.
Huko kidogo kuna kajoto fulani hivi. Kwa hiyo huko usipokunywa maji tu unakuwa mweupe.
Kwa kweli.
Dada, habari za asubuhi?
Salama kabisa.
Majina yako tunatamani kuyasikia hapa.
Kwa majina naitwa Mary Malia. Ni mwanakwaya ya kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi kwa Ngulelo, jimbo la Arusha. Naimba sauti ya kwanza.
Wow, kidogo unaweza katupa. Tupe tu kidogo. Tupe ile akapela kidogo tu watu wasikie.
Ya wimbo gani sasa?
Wimbo wote tu kutoka kwenye hizi nyimbo ambazo tuko nazo leo.
Sina budi kukushukuru Bwana kwa fadhili na wema wako kwangu. Sina budi kukuimbia nyimbo nzuri za kukushukuru.
Asante sana, asante sana. Barikiwa. Bwana, sasa mwenyekiti na ndugu yangu Ernest. Sasa wakati huyu anaimba, sisi tutampokea kwenye zile sauti zetu sasa, alafu tuanze. Haya. Nafikiri tuanze. Anzisha.
Sina budi kukushukuru Bwana kwa fadhili na wema wako kwangu. Sina budi kukuimbia nyimbo nzuri za kukushukuru. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Bwana, nakushukuru sana, ninasema asante. Wema wako kwangu kweli ni wa ajabu, sina budi kukushukuru. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Bwana, nakushukuru sana, ninasema asante. Wema wako kwangu kweli ni wa ajabu, yanipasa nikushukuru.
Bwana, tujipigie makofi, tujipigie makofi namna hiyo. Msikilizaji, kama ambavyo nilikufahamisha, hawa ni viongozi tu tuko nao hapa. Iko uzuri ni kwamba iko sauti ya kwanza, lakini iko sauti ya tatu na ile ya nne, na hawa ni kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi pale Jimbo Kuu Katoliki Arusha kwa Ngulelo. Tuko nao hapa kwenye studio za Radio Moshi FM, na leo tutapiga story kubwa sana kuhusiana na kwaya zao kwa ujumla. Mwenyekiti, tuambie bana, nyinyi ni kwaya ya Mtakatifu Francisco kwa Asizi pale Arusha, si ndio? Kwa Ngulelo. Unajua ukitaja kwa Ngulelo kidogo unataja kipande chenye uzito mkubwa pale Arusha.
Kwa Ngulelo Arusha. Yeah. Kwa Ngulelo Arusha.
Tuambieni kwanza kwa nini mkaamua kuanza kuhakikisha basi mmejizatiti na mkajiita hili jina la Azizi. Historia hili jina ikoje?
Aha, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama hapa Moshi FM kutoka Arusha, na pia tunashukuru pia nyie kwa mapokezi mazuri sana, mapokezi kabambe.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Kabla sijajibu moja kwa moja, niseme tu kwamba kwaya hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi kwa Ngulelo ilianzishwa tarehe 23 mwezi wa 4 2002.
Ndio.
Kimsingi tulikuwa ni wanakwaya wachache sana, wanakwaya 15.
Amen.
Mpaka saizi tuko wanakwaya 72. Labda moja kwa moja tu niweze kujibu.
Na mngekuja hapa pangekuwa patoshi.
Kimsingi pasingetosha. Wengine wangebakia nje wengi sana.
Amen.
Yeah. Mtakatifu Francisco wa Asizi kwanza ni somo wa parokia yetu kwa Ngulelo Arusha, na pia ni somo wa kwaya yetu.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mtakatifu ambaye alizaliwa familia ya kitajiri sana huko Faransa, sehemu inaitwa Asizi.
Ndio.
Na mtakatifu huyu alizaliwa katika familia tajiri sana. Tunasema ni familia, walikuwa wanasema ni ya bourgeoisie. Ni familia tajiri sana, lakini mwisho wa siku alikuja kuona anasa za dunia sio kitu. Sababu kama ni anasa zote za kidunia zilikuwa zipo, starehe zote zilikuwa zipo kwa muda ule. Lakini baadaye akaona maisha yale yana mwisho. Akaona kuna haja ya kuishi maisha ya ufukara, maisha ya kujinyima. Ndio mwanzo wa historia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi.
Amen. Bana, pamoja na kwamba historia ni pana na tukitamani kuianza kuidadavua vizuri, imeanzia wapi, kwa nini ikawa hivyo, itakuwa ni mambo mengi. Lakini natamani kujua ninyi kama kwaya ya Mtakatifu si ndio bana Francisco kwa Asili Asizi, si ndio?
Wa Asizi kwa Ngulelo.
Tuambie mipango yenu kwa mwaka huu ikoje kwanza. Tuanzie kwenye mipango. Unajua mwaka unapoanza mwanzoni kabisa, baba ama mtu yoyote ambaye ana malengo kwenye maisha yake anakuwa na mipango. Sasa kama kwaya, mipango yenu ni ipi?
Basi kabla ya hapo niseme tu pia tuko na ndugu Ernest. Ndugu Ernest ni mwenyekiti wa kamati ya muziki.
Okay.
Na pia naomba nimkaribishe pia angalau anza kazungumzia mipango hiyo katika upana fulani.
Amen.
Karibu mwenyekiti.
Oh, asante sana kwa nafasi.
Ndio.
Sisi kama kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi kwa Ngulelo tuna mipango mingi ya kufanya mwaka huu.
Amen.
Ambapo tunataka tuweze kuwafikia watu wengi zaidi wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia. Kwa hiyo kwa sababu imeanza muda mrefu kidogo lakini haijulikani bado na hatujawafikia watu wengi katika uinjilishaji wetu kwa njia ya nyimbo.
Ndio.
Ndio maana hata leo tumekuja hapa. Mwaka huu tunataka tutangaze kazi yetu hii na tuwafikie watu wengi zaidi kutoka kanda kaskazini mpaka nchi nzima kwa ujumla.
Amen.
Alafu na baadaye ikimpendeza Mungu tuende hata kimataifa, nchi za nje. Kwa sababu kazi tuliyotoa hii ni nzuri ambayo inaitwa Nitazame Mungu. Kwa hiyo ili hilo kulifikia ndo kama hivi leo tumekuja hapa na tuna mipango mingi zaidi ya kufanya. Na katika kipindi cha mwaka liturujia kanisa inakuwa na vipindi tofauti ambavyo viko kama 6 hivi. Kwa hiyo tunataka katika kila kipindi tunatengeneza wimbo ambao tutakuwa tunautoa, tunautuma kwa wadau, tunautuma kwenye YouTube account, social media nyingine kama website na Instagram na Facebook na kushare na wadau.
Ndio. Amen.
Tunakisha hatuwaachi nyuma, yani kwa sababu tumeanza hatutaki turudi nyuma, tunataka tutembee na moto ule ule pale pale.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutarekodi nyimbo tukianza na Pasaka na vipindi vitakavyokuja. Lakini pia tunataka kufanya miradi ya kwaya. Kwa mfano kama hii ambayo tumetengeneza hii albamu, tulikuwa na lengo la kutengeneza studio ya kwaya ambayo itakuwa inafanya vitu vyote, inafanya audio na video kwa wakati mmoja.
Miradi. Amen. Na rekodi.
Kwa hiyo tukimpata mteja tunafanya vitu viwili kwa pamoja sisi wenyewe, kwa sababu wataalamu tunao wa muziki, watu wa kushuti tunao.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni yani kila idara ipo kwenye kwaya yetu.
Ni namna tu ya kutengeneza mazingira ya kuwa na studio.
Yeah. Yes, kwa hiyo tunachofanya ni kutafuta capital ili tuweze kufikia hilo lengo. Na pia tuna mifuko mingine ya kusaidiana, kwa sababu unajua mnavyokusanyika wengi mambo yanakuwa mengi, kuna kuugua, kuna kufiwa, kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo tunasaidiana kama wanakwaya.
Kabisa.
Kwa hiyo mwaka huu tumeanza na hayo mawili makuu matatu, mfuko wa kusaidiana, kuna hilo jambo la kutengeneza studio ambayo itakuwa ni mradi wa kwaya na kurekodi kila tukio.
Sawa.
Yeah.
Sasa umezungumzia Capital Ernest, na Capital ndio eneo ambalo ni kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakiliangalia sana kwa upana. Sasa niambie bana, nyinyi kama kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, hapo kidogo nimelitamka vizuri.
Yes. Ndio.
Sawa eh?
Umefaulu.
Nimefaulu. Sawa eh? Mipango sasa. Pamoja na hii mipango, unajua umezungumzia Capital ni eneo ambalo kila mmoja analitizama. Sawa eh? Sasa ninyi kama kwaya mmekuwa mkienda kwenye makongamano, kwa maana ya kwamba mkiitwa kwenye makongamano sio tu ya Kiroma, mnaweza mkashiriki.
Kwa mfano mkiitwa kwenye kanisa, haya makanisa ambayo sasa hivi yanakuja na spidi, mkiitwa KKT mtashiriki?
Kwenye swala la makongamano sisi tuko radhi kushiriki, lakini huwa tunaangalia kwanza ili kongamano linahusu nini na litakuwa linatusaidia vipi sisi kama wanakwaya kwenda kushiriki. Kama litakuwa lina
Kwa sababu kazi yenu kubwa nyinyi ni kuinjilisha, na injili yenu ni kwa njia ya uimbaji.
ni yeah. Ndio.
Na unajua nyinyi ni Wakristo, na ukisema Pentecost na wenyewe wanamhubiri Kristo, na nyinyi mnamhubiri Kristo.
Yes. Kristo, yeah. Kristo.
Sasa tunataka kuona, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaanza kusema bana, sisi ni wa Roma, sisi ni Waluteri, sisi ni Pentecost. Nyinyi mko tayari mkiitwa sehemu yoyote, ili mradi tu wakizi vigezo na masharti yenu.
Tuko tayari.
Mko tayari.
Tuko tayari.
Kwa hiyo watu wakiwapigia simu wakinirudia mimi, bana Mchomvu bana, hawa jamaa wametugomea.
Haiwezekani, haiwezekani.
Pia nataka niongezee kidogo hapo.
Mwenyekiti naona nataka kuzungumza.
Kimsingi tunashirikiana vizuri sana. Na ukiangalia mfano pale Ngulelo tulipo, tuko na kanisa KKT usharika. Kwa mfano kuna ushirika wa Sokontu pale
Ushirika wa Sokontu.
kwa Ngulelo. Kwa wakiwa na matukio mbalimbali mara nyingi wanatualika na tumeshiriki nao mara mbili.
Wanawaalika.
Na hata katikati hapa walihitaji huduma yetu, basi ratiba zikaingiliana za kiparokia. Kwa hiyo sisi sababu tunamtangaza Kristo, tunafanya mambo kama hayo kwa utii na ukamilifu.
Amen.
Imekuwa ni kasumba au ni tamaduni kwamba watu wanapoungana, Wakristo au wanakwaya, wamekuwa wakivunjika, yani ule muungano unaondoka. Wasikia wameanza leo, baada ya miaka miwili kwaya imesambaratika au imekuwaje, kwa sababu ya hizo tofauti tofauti.
Changamoto zinatokea.
Kutokana na hiyo project yenu ya kwaya ambayo mnataka kuianzisha, mmejiandaa vipi kuovercome hiyo changamoto?
Mwenyekiti umemwelewa?
Yeah, nimepata vizuri.
Karibu. Ernest anataka kuzungumza. Karibu Ernest.
Kwenye hilo swala kwetu sisi, kwa ukiangalia mpaka sasa hivi na tuseme miaka 20 tumeshakuwa tuna katiba inayotuongoza sisi.
Amen.
Kwa hiyo kuna utaratibu wa kufuata na kanisa pia lipo. Hatuwezi, kwa mfano hatuwezi kufungua studio bila kanisa kutoa go ahead.
Amen.
Kuna vitu mwenyekiti au katibu hawezi kufanya. Otherwise kamati imekaa wakakubaliana na parokia, paroko kama baba yetu wa kiroho akaidhinisha. Kwa hiyo kwenye hilo hatuna wasiwasi, kwa sababu kwa mfano capital au fedha haikai kwa mtu, inakaa kwenye akaunti ya parokia.
Kuna account kabisa.
Mwenyekiti hawezi enda kutoa hela pasipo watu watatu kusaini, alafu faza ni wanne wa kuthibitisha kwamba kweli wanakuwa wameridhia na viongozi.
Kuna masignatory wale. Kwa kuidhinisha.
Kwa hiyo nathibitisha kwa utaratibu huu hela itoke. Kwa hiyo ni ngumu kuwa na tatizo kabisa.
Amen.
Okay. Na kwaya yenu ina vigezo gani ambavyo inazingatia kwenye upande wa umri? Labda mmekuwa mkisajili vijana tu au wazee tu au watu wa rika zote?
Umri umezingatiwa vipi?
Kwenye umri ni kuanzia miaka 15 anakuwa ni mtu mzima, tunamsajili.
Ameshapata kipaimara.
Yes, tunamsajili. Na kwa kulingana na utaratibu tulijiwekea, mtu yoyote yani kuanzia miaka 15 mpaka yule ambaye hawezi kuimba tena, kama anapenda anaweza akaja na akawa anakaa pale anasikiliza, kwa sababu ni kitu anapenda, hatuwezi kumfukuza.
Ala.
Tunapokea watu wa rika zote, kasoro kuanzia miaka 14 kurudi chini, bado ni mtoto, kwa hiyo kidogo atatusumbua. Lakini kuanzia miaka 15 huyu anaweza kufuata utaratibu, kwa sababu kila mwanakwaya anayekuja anapewa katiba, anajua utaratibu, kwa hiyo anakuwa nayo, anajua majukumu yake ni yapi, ya viongozi ni yapi, lipi linampasa kufanya.
Apewa katiba. Okay. Sasa umetaja miaka 15 na kwa mujibu wa sheria za nchi huyu ni bado ni mtoto, kwa maana kwamba kuna zile michango sasa ambazo zinahitaji kila mwanakwaya kuchangia ili kuinua ile capital na mfuko wa kwaya. Hili amuoni kama kwenu linaweza likawa changamoto?
Hapana. Kwenye swala la wanafunzi tunawafahamu. Wewe ni mwanafunzi anasoma, kwenye michango huwa hatumjumuishi. Kwa mfano kama mimi, Anaweza akasema labda huyu anasoma sekondari, mimi naweza michango yake nikatoa, nikamsaidia kwa sababu ana ule moyo wa kuimba, kuliko tumkatishe au tumrudishe nyuma au tumsumbue mzazi.
Okay. Okay.
Kama mzazi wake anaweza kutoa, kuna wazazi wanasema mimi mwanangu chochote, sare, michango yote nitatoa kwa sababu mwanangu anapenda kuimba. Yule ambaye hawezi, huwa tuna utaratibu, anaona viongozi, anasaidiwa. Mimi naweza nikasaidia watatu, mwingine akasaidia wawili, mwingine wangapi, kwa tunabebana, hatuachi mtu.
Amen. Amen.
Hata mtu mzima ambaye anashindwa kumudu huwa tunamsaidia. Yaani hatutaki kumwacha mtu, tunataka tutembee wote kwa pamoja, kwa sababu hii ni kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Okay, kuna dhana kwamba watu wengi katika jamii na katika kanisa hususan Wakristo kwa ujumla wamekuwa hawaamini wanakwaya. Na mimi ninavyotambua ni kwamba hata wanakwaya ni watumishi wa Mungu katika nafasi yao, lakini hawaaminiki kwa maana kwamba ni watu ambao wana makando kando mengi, au wanatumia tu kipaji kumtumikia Mungu, lakini hawamtumikii katika roho na kweli. Vipi hiyo nyewe mmejiandaa vipi kuishinda?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kimsingi hiyo kasumba unaosema ipo kwenye jamii na tunaisikia, na wakati mwingine kwenye jamii tunasikia kabisa mtu anasema maneno kama hayo ya katika hali kama hiyo. Atuseme tu kikundi cha kwaya hasa kishakuwa kikubwa, tunasema watu wana socialize, wanakutana mara kwa mara. Mnakuta Jumatatu kwa wiki mnakutana hata zaidi ya mara tatu mfano. Majukumu ni mengi, kuna matukio ya shida, ya raha, na mnapokutana kama kikundi, mwisho wa siku kuna joking za kawaida, utani upo. Umeona sasa jamii inachukuliwa kwamba jinsi watu wanavyotaniana, wanavyoishi, labda sema ni tabia hapana, au labda tumeenda kwenye shughuli mahali sherehe, umeona ile gathering tunakaa kwa pamoja tu vile, watu wanaanza binadamu ana tabia ya kujaji.
Taniana.
Kwa hiyo kinatokana kwa sababu gani? Kwa sababu tuko familia, tuko kama familia, kama nyumbani mnakuwa karibu mara kwa mara, baba kumtania mtoto, mtoto baba, mama, dada, namna hiyo. Na kwa kikundi cha kwaya sisi ni ndugu wa pamoja, kwa hiyo lazima jamii inakuwa inachukua picha ambayo wakati mwingine ni tofauti. Asante.
Naam. Kuna watumishi wa njia ya uimbaji ambao wanafanya kwa namna tofauti.
Ndio.
Kuna ambao wanafanya huduma, kuna ambao wanafanya huduma na biashara, alafu kuna ambao wanafanya biashara. Nyie mmejiweka katika engo gani?
Okay, asante. Nianze kusema tu tulipotoka miaka ya nyuma na sasa hivi pia mambo yanabadilika.
Yabadilika.
Kimsingi dhima ya uimbaji ni kuinjilisha. Hiyo ni dhima ya uimbaji. Nizungumza kwa upande wa sisi Katoliki, dhima ni kuinjilisha. Ndio maana wakati mwingine useme kwamba mmeitwa kwenye tamasha mahali na mjatoa taarifa mapema na mnaenda kupata pesa kwa ajili ya kukuza kile kikundi, kimsingi hawezi kuruhusiwa. Lazima kwanza uinjilishaji wa nyumbani ufanyike. Nina maana gani?
Ufanyike.
Kwamba dhima ya kwanza kabisa ni uinjilishaji. Sasa kwa nini haya mengine, kwa mfano tunasema tuna jambo la studio. Kwa mfano hivyo hivyo tunasema ni vitendea kazi kurahisisha. Na sio kujirahisishia sisi tu. Hapana. Tumesema huu ni mradi. Lakini sio kujirahisishia sisi tu, pia kurahisishia na kwaya nyingine. Wengine unakuta uwezo wao wa kulipa saa hiyo hawana. Sababu kuna taasisi ambazo zinarekodi binafsi. Kwa labda kama kubaliana tutawasaidia kwa mantiki moja mbili tatu.
Kabisa.
Pia tukumbuke kwamba kwa mfano ni CD ni flash. Tunasema tunauza, hapana. Pia sio kwamba tunasema ni biashara, ni au sadaka zaidi.
Ni sadaka.
Hiyo ni zaidi. Pia tunasema kwamba ni kutuwezesha. Mfano tunasema labda tunaenda labda Mwanza kuinjilisha, tunaenda vipi?
Ndio.
Lazima mtumie
Kweli
Ya,
nauli.
wataendaje?
tunasema labda kuna tumekaribisha labda wageni wanakuja. Je, kwamba tunamudu vipi wageni labda wanatoka labda mikoa ya jirani?
Yeah.
Tuna accommodate vipi?
Mnawapokeaje vipi?
Sure.
Tunapokeaje vipi? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya, uinjilishaji ni dhima ya msingi, lakini haya mengine tunafanya kuwezesha na pia kusaidiana sisi kwa sisi kwenye kikundi.
Na by the way, wataendaje wasipopelekwa?
Ya.
Lazima tuchange ili kusudi watumishi wa Mungu waende wakainjilishe kwa njia ya uimbaji. Naam, Jonathan Mchomvu kwako.
Asante Michael. Tulikuwa tukizungumza mambo mengi na uzuri umetupitisha kwenye mambo ya msingi. Nimeona wanakwaya walianza 15 kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti, na hadi sasa hivi naambiwa wako 70 kwa mujibu wa data 72.
Na mbili. 72.
Sasa tuambieni, unajua kwenye sehemu yote ambapo kuna mafanikio changamoto ni kubwa. Mpaka sasa hivi kwa ina album ngapi?
Asante sana, naomba nimkaribishe Dada Mary, katibu, karibu.
Asante sana. Kwa mpaka sasa hivi tuna album tatu ambazo ni video.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa inaitwa Sikia Mambo, ya pili Hekima ya Mnyonge, na ya tatu ni hii tuliotoa mwaka jana inaitwa Nipe Nguvu Mungu Wangu.
Hekima ya Mnyonge,
Sikia Mambo.
Sikia Mambo.
Na hii sasa hivi inaitwa Nipe Nguvu Mungu Wangu. Nitazame Mungu.
Nitazame. Kwa nini ni Sikia Mungu? Nimeona Sikia Mambo. Nitazame Mungu, si ndio eh?
Ndio.
Alafu nimeona Hekima ya Moyo.
Hekima ya Mnyonge.
Mnyonge.
Ndio.
Sawa. Sasa mwenyekiti au dada atatusaidia kwenye albamu yetu ya kwanza. Tuanze na albamu ya kwanza, Sikia Mambo. Kwa nini ilikuwa ni Sikia Mambo? Yaani mlikaa mkafikiria nini mkasema hii album tuiite Sikia Mambo? Kuna story yoyote iko chini ya carpet?
Asante sana. Huwa tuna mtiririko wa nyimbo kama unavyoona kwenye hii hapa kuna mtiririko wa nyimbo, lakini tunaangalia wimbo ambao kidogo umebeba jumbe ya nyimbo nyingine.
Ndio.
Kwa mfano Sikia Mambo, kwa nini tumeita namna hiyo? Ni wimbo ambao unaelekeza wa watu au jamii kufungua masikio angalau kusikia sauti ya mtu aliyo nyikani kwamba njia ya Bwana iandaliwe.
Nyosheni mapito yake.
Nyosheni mapito yake.
Sawa.
Ndio.
Ya tatu inasema Hekima ya Mnyonge. Hii ni ya pili, Hekima ya Mnyonge. Kwa nini Hekima ya Mnyonge? Ernest, karibu.
Asante. Hii albamu unajua mara nyingi huwa nyimbo zinavyotungwa, waimbaji wakishakuwa na albamu yao wanatafuta wimbo wa kubeba albamu. Huu wimbo, hii albamu iliitwa Hekima ya Mnyonge, kulikuwa kuna wimbo unaitwa Hekima ya Mnyonge. Kule ndani ilikuwa na maudhui ambayo yanaonyesha jinsi gani mtu ambaye anaonekana ni mdogo sana anaweza kufanya kitu ambacho mtu ambaye anajifanya ni mkubwa sana hawezi kukifanya. Wakatoa mfano mmoja, unaangalia nyuki. Nyuki ni mdogo sana lakini matunda yake ni mazuri kushinda wanyama wakubwa kama labda akina tembo, akina nani, kwa sababu nyuki anatengeneza kitu ambacho kila mtu anakitamani kukitumia. Kwa hiyo ile Hekima ya Mnyonge ilikuwa ina maana hiyo, na huo wimbo ndio ulikuwa umebeba albamu ile.
Okay. Ilikuwa na maana hiyo na huo wimbo ndio ulibeba albamu hiyo. Kwenye hii albamu ya kwanza na ya pili, wimbo gani ambao mnaweza mkatupa hapa watu wakausikia mkiimba na vinywa vyenu? Mary, tupeleke. Mary, niko sahihi? Ndio jina lako eh?
Yeah.
Nimelikamata haraka. Karibu Mary, tupeleke kwenye moja tu. Mnaweza mkajadiliana hapa hapa kwenye kipaza. Mimi sizimi mic. Nataka nisikie. Nisikie wimbo mmoja ambao kwenye hizi albamu mbili mnasema huu tunaweza tukaimba.
Basi hekima ya mnyonge itamuinulia.
Karibuni.
Hili ni Agano.
Mko tayari eh?
Hekima ya mnyonge
Yeah, tuko tayari.
Aya, karibuni. Twende Mary.
Tufanye kazi za Bwana Mungu wetu, ili nazo kazi zetu zifanikiwe.
za Bwana ibu wetu kwa uchaji, wetu fanye kazi za Bwana wetu kwa uchaji,
Tufanye kazi za Bwana Mungu wetu, ili nazo kazi zetu zibarikiwe.
Memaliza? Kiitikio eh? Ah, sawa. Bwana, nisiwachoshe sana, lakini kimsingi ni kwamba haya ni mafanikio, albamu tatu. Nimeona albamu nyingi zimekuwa na jina ambalo linabeba ndani ya kwenye ile albamu kuna jina la wimbo ambalo linabeba Linabeba jina la album.
Yes.
Niko sahihi?
Yeah.
Ni pamoja na hii Nitazame E Mungu.
Ndio.
Hapana.
Hii ikoje?
Hii iko tofauti kidogo.
Tuambie Ernest.
Kwa sababu kwenye hii albamu mpya nyimbo nyingi zinahusu shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana namna yake ya kumshukuru Mungu kulingana na yale yote anayomtendea kwenye maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo tuliangalia tukiweka wimbo mmoja kwamba ndo unabeba albamu kidogo, tuliona yani iko vizuri lakini haijakaa vizuri, tuje na utofauti kidogo, jina ambalo haliongelei wimbo wowote, lakini litakuwa linabeba nyimbo zote zilizoko.
Na kitu kipya. Album. Nyimbo zote kwenye album.
Kwa hiyo ukiangalia hii tulisema nitazame e Mungu. Unaweza ukasema nitazame e Mungu jinsi ninavyokuimbia, jinsi ninavyokuabudu, jinsi ninavyokutukuza. Ukasema nitazame Mungu jinsi ninavyokutolea sadaka ya shukrani. Nitazame Mungu, wewe ushataja mambo mwingine. Nitazame Mungu jinsi ninavyokuimbia sifa kwa Mungu.
Ndio.
Kuna kuja ule wimbo wa sifa kwa Mungu mkuu ambao unasema, kuna mahali nasema njoni toka kusini, kutoka kaskazini, mashariki na magharibi, na wote jongeeni. Nitazame Mungu jinsi ninavyoita watu wa kaskazini, kusini, wapi waje wa kuimbia, wa kuhimidi, wa kutukuze. Nitazame Mungu. Labda ule wimbo wa nitazame Bwana ninavyojitoa, usiniache, nitazame Bwana usiniache nikiwa mnyonge na nini. Kwa hiyo ukiangalia hilo jina linabeba nyimbo zote. Yeah.
Imekaa kiubunifu hiyo. Au umeonaje Jonathan?
Iko vizuri. Sasa.